Mimi ni mwimbaji wa kwaya, si ndio? Eh? Mimi ni mwimbaji wa kwaya. Ndio karama ambayo imeniita, imeniingiza kanisani, ikiwa niko mchungaji, lakini kilichoniandaa ni kwaya, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na baba yangu alikuwa mwimbaji sana, pamoja walitufundisha nyimbo nzuri. Kuna wimbo wa wokovu namba 230. Kama una wokovu fungua, fungua, tutaongea maneno pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji anasema hivi: Golgotha Mwokozi alitundikwa mtini kwa ajili ya wote, na damu akaitoa ili kutangua dhambi. Alitoa damu ili kutangua dhambi. Tunapoongea mambo ya ukombozi, ni lazima tunagusa hata mambo ya kisheria, ya sheria. Neno kutangua ni neno la kisheria, linatumika mahakama, kwenye watu, kwenye vyombo vya sheria. Kuna kitu ambacho kinatanguliwa. Wale wanaotunga sheria wanatunga katiba, si ndio? Ile katiba ina vipengele, na kila sheria, kila kipengele kina adhabu yake, si ndio? Na kama watasaisha katiba, wanaangalia hiki kipengele tukitangue, yani wanakifuta, si ndio? Wanakibadilisha. Ndio kutangua. Kitu kingine ni ndoa. Ndoa inahalalishwa kisheria, kikanisa, lakini baada ya mfungishaji kufunga ndoa, ile ndoa ikaenda kubainika kwamba sio halali. Alafu mahakama inasimama inasema hii ndoa tumeitangua, imefutwa. Kufuta yani ni kuifanya isiwe halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Yesu alikufa msalabani akatoa damu ili kutangua dhambi, kufuta isionekane, hapana ile ya kufunika. Jina la Bwana libarikiwe. Za Agano la Kale ilifunikwa, lakini baadaye ukifunika tena na ndio maana ilirudiliwa kila mwaka, kila mwaka tena. Kuna wenzetu hao watoto wa mama mdogo kila kuna nyakati wanafanya dhambi na nyakati zingine wanakuwa watakatifu, si ndio? Wanaenda kuomba msamaha, si ndio? Lakini sivyo. Kanisa la Yesu tunapaswa tuwe watakatifu saa zote. Ndiyo maana yule ambaye ametanguliwa dhambi zake, ametubu, zikafutwa, hawezi kurudilia dhambi tena. Tuko pamoja? Anajichunga, anakuwa mtakatifu. Chenye anafanya ni kuungama, kutoa tuvumbi twa nyarugusu tu. Mkristo hawezi kutubu. Kutubu, mtu atubu mara mara mara. Mtu anatubu ni moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile unapotubu unashitaki dhambi yako msalabani, na ile damu ya Yesu inafuta, inatangua ile dhambi. Unaonekana tangu kuzaliwa haujafanya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tangu kuzaliwa haujafanya dhambi. Kumbuka Paulo. Mnajua dhambi ngapi alizofanya Paulo? Si za ajabu. Ukisoma Wagalatia ile sura ya kwanza ya pili, anajitapa. Nalikuwa na juhudi katika dini yangu. Katika dini nalikuwa na juhudi. Pia mimi nalilitesa kanisa la Yesu. Ukisoma Matendo ya Mitume au Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 mstari wa 8 anasema singestahili hata kuitwa mtume kwa sababu mimi nalitesa kanisa. Lakini kwa neema ya Mungu nipo kama nilivyo leo. Sema niko kama nilivyo leo.
Ikiwa umeokoka, na ikiwa hujaokoka usiseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo kama nilivyo leo, sema
Nipo kama nilivyo.
Kwa neema ya Mungu nipo kama nilivyo.
Neema ya Mungu nipo kama
Na neema ya Mungu imenifanya niwe kama nilivyo. Na tena neema ya Mungu imenipa juhudi ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu inua mkono kwa Yesu ikiwa umeokoka. Lakini tunaweka darasa ya kutubu. Ndio vile watu wanaweka kwenye maombi. Unaingia maombi bila kutubu. Mkristo anatubu. Si alitubu? Mkristo anatubu, alitubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatenge. Siku moja Yesu alichukua maji anaanza kunawisha wanafunzi. Petro akasema, kama unapenda kuosha miguu basi nioshe na kichwa. Yesu alimwambia nini? Nenda nyuma yangu shetani. Akamwambia aliyekwisha kuoga mwili wote hana haja ya kuoga, lakini ninaosha miguu kwa sababu ya vumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Amen. Pepo nguruwe, pepo mbwa analishambulia kanisa. Watu wanakuwa kama nguruwe, wameoshwa, lakini baada ya kuoshwa tena wanarudia wapi? Kwenye matope. Watu wanakuwa na pepo ya mbwa, anakula anatapika, tena anakula matapiko. Mbingu ni mbingu ya watu waliooshwa dhambi zao na damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tuangalie mfano wa Agano la Kale. Tumalize huu wimbo, si ndio? Tunamaliza huu wimbo. Tunapoimba tuwe tunajifunza maneno, tuwe tunajifunza maneno ya wimbo, kwa sababu wimbo unasema, unaongea. Na hapa kwenye kitikio anasema, penye msalaba niliokolewa, kwa damu ya Yesu ilitolewa, mwamuzi mwenyewe alinikomboa akanilipia deni. Akanilipia deni. Sidaiwi tena na shetani. Wazinzi, makahaba wa Nyarugusu hawana la kunidai mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana la kunidai kwa sababu mwamuzi amenilipia deni. Wachawi, wawangaji hawana la kunishitaki kwa sababu mwamuzi mkuu amenilipia. Anasema pili, anasema hivi, Golgotha na mimi nimesulubiwa. Ni vile Paulo baada ya kuokoka akasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai na uhai nilio nao ninao katika mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walijaribu kumdai ile Sanhedrin, wanaenda wanamfuata mitume, anaenda kwa mitume, mitume wanamuogopa, anasema tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana mwilini mwangu nimechukua chapa za nani? Ile misumari ya Yesu na mimi ninayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Mkristo ni vizuri akubali kusulubiwa, kubali kuteswa kwa sababu wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali. Kubali kunyimwa haki yako ili wewe ubaki mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Nimesulubiwa pamoja na Yesu na njia ni na njia ni kwa Mungu ni wazi. Njia kwa Mungu ni wazi, pazia limepasuka. Pale tuliposoma damu ya Yesu ilipoanguka, ilipotiririka kwenye mwili, Ilipofika kwenye udongo unaolaaniwa, Biblia inasema pakawa na tetemeko kubwa. Damu ya Mungu inaingia kwenye udongo uliolaaniwa, tetemeko kubwa, miamba ikapasuka. Cha kwanza ilikuwa nini? Ujue Yesu walimpeleka nje ya kambi, si ndio? Hawakumsulubisha Yesu ndani ya Yerusalemu, nje ya kambi. Lakini nguvu ya damu ya Yesu ilitoka nje ya kambi ikafanya pazia kufanya nini? Kupasuka. Na ile pazia haikuwa inashonwa, ilikuwa inafumwa. Ilikuwa inafumwa. Na waliunganisha vitambaa karibuni vitatu ili iwe ngumu na iwe nguvu, ili nuru isitoke, mtu asione cha ndani. Lakini sasa nguvu ya damu ya Yesu ilipasua kutoka juu hadi chini, uhuru ukapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa njia ya kwenda mbingu inakuwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa wazi kwa wale ambao wanaamini damu ya msalaba wa Yesu, ambao wamekubali kuosha dhambi zao kwenye damu ya mwana kondoo wa Mungu. Njia ya kwenda mbingu imekuwa wazi. Ishara ni kwamba Biblia inasema makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu, wakaonekana Yerusalemu, waliwaona. Na wanasema baada ya kufufuka kwake Yesu, wale wote akawapeleka wapi? Mji mtakatifu. Ile Edeni, katika shamba la Edeni, ule mti wa uzima, baada ya Adamu kufanya dhambi, njia ya kwendea ule mti wa uzima waliweka makerubi wenye upanga walinde. Lakini ilibidi damu ya Yesu ije ifungue njia. Ile Edeni ikafunguliwa, wale wote watakatifu malimbuko akawapeleka, wako Edeni, wako kwenye paradiso. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakula nini? Matunda ya mti wa uzima, wanakula majani ya mti, hawana haja ya paracetamol, hawana haja ya aloe, kwa sababu hakuna magonjwa wala njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia mwenzako, hebu na wewe jiandae uingie paradiso.
Na wewe jiandae uingie paradiso.
Na kama useme basi kaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwimbaji anasema njia kwa Mungu sasa ni wazi, pazia limepasuka. Kwenye aya ya 3 anasema hivi: niliunganishwa naye Mwokozi na sasa ni hai kwa Mungu. Kuishi ni Kristo na siri ajabu, na kufa faida kwangu. Nife nifa Kristo wa kweli. Kwenye Bokelo anasema kwa damu ya Yesu nimetakasika, hatia na dhambi zimeondolewa. Shetani hawezi kunizuru tena. Nimewekwa huru kweli. Shetani hana lake. Nimewekwa huru kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea kuhusu damu katika Agano Jipya. Leo tunagusa damu yetu. Tunaangalia mifano kidogo. Ni mifano eh? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende kwenye mifano. Ndio maana tulisema Agano la Kale limeandaa Agano Jipya. Baada ya mwanadamu kuanguka katika shamba, unajua walipita kwenye mahakama ya Mungu. Wakaanza samba, kila mtu kesi, wewe kwa nini, wewe kwa nini, wewe kwa nini. Lakini Adamu alisema nini? Ni huyu mwanamke uliye nini? Mungu akasema, Mimi nilikupa mke bila wewe kuniomba. Sasa kwa sababu nimekupa mke, sasa unanilaumu, sitakupa kingine bila wewe kuniomba. Tuko pamoja? Ndiyo chimbuko la maombi. Tuko pamoja? Wanaume ni sisi tumeleta maombi. Mungu alimpa Adamu mke bila yeye kuomba. Alimuomba unipe mke. Ni vile tunasoma. Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana. Alafu anakosa, badala ya yeye akiri tumefanya dhambi, lakini akasema huyu mwanamke uliyenipa, singefanya dhambi bila huyu mwanamke. Ndio Mungu akasema hautapata kingine bila kuniomba sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaomba. Tunaomba kwa sababu ni sisi tulipenda tuwe tunaomba. Alafu na mwanadamu alipita kwenye mahakama baada ya kwenda kutafutwa na Mungu. Si ndio maana nilisema madhara ya dhambi ni kututenga na Mungu. Adamu alipofanya dhambi tu, mambo yalitokea ndani ya Adamu. Niseme kitu cha kwanza, utukufu wa Mungu ulitoweka. Sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu na alikuwa na utukufu wa Mungu. Hakuhitaji nguo. Tuko pamoja? Hakuhitaji mavazi. Lakini baada ya kufanya dhambi tu, ule utukufu wa Mungu ukaenda na utukufu wake ukatoweka. Adamu kuja kujiona niko uchi. Niko uchi. Kumbuka, nawaza hapa hakuna watu ambao wanafanya dhambi, eh? Kama wangekuwa wangeniambia tungeongea na wao, si ndio? Eh? Ukifanya dhambi, mtu anafanya dhambi hadharani kwa uwazi, wanaifanya wapi? Kwa uficho, si ndio? Na ukifanya dhambi kinachotoka cha kwanza ni utukufu wa Mungu. Unaanza kujikimbia mwenyewe, haupendi tena kuonana na wengine. Tuko pamoja? Na ni vile Adamu alikuwa. Utaona mtu anaanza kujihisi. Sababu gani? Ile utukufu ume. Ya pili, uzima. Mwanadamu aliumbwa ili aishi milele. Ule uzima ukapokonywa. Si alisema na kufa sasa mta. Tatu, Adamu akapata kifo mara mbili. Kifo cha mwili na kifo cha roho. Cha roho. Cha mwili ni roho kutengana na mwili. Kifo cha roho ni mwanadamu kutengana na Mungu. Unaona madhara ya dhambi? Mtu anapata kifo mara mbili. Kuna baadhi ya watu wamejikokotea magonjwa sababu ya dhambi. Amekufa kabla ya miaka sababu ya dhambi, na baada ya kufa anatengwa na Mungu milele. Tatu, mwanadamu alipewa utawala. Mungu alitaka Adamu awe na mambo mawili. Utawala, sehemu ya utawala wa mbinguni ulishuka duniani. Tuko pamoja? Na Adamu akapewa utawala. Ufalme wa Mungu ulikuwa hapa duniani. Na Adamu akapewa kutawala. Alafu alipofanya dhambi, Mungu akahamisha ule ufalme wake makao makuu mbinguni. Makao makuu ya ufalme wa Mungu ni wapi? Tuko pamoja? Akahamisha ufalme wake makao Alafu Adamu akabaki hapa duniani akiwa kwenye koloni ya shetani. Akiwa kwenye ukoloni wa shetani. Mamlaka ya utawala akanyang'anywa. Na cha mwisho akanyang'anywa furaha. Ile furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alipofanya dhambi, kitu kikubwa alichokiona ni furaha ya wokovu ikatoweka. Na alipoomba Mungu msamaha kwenye Zaburi ya 51, anaomba Mungu nihurumie, niliumbwa, nilifanya hivi. Baadaye akasema, e Mungu nirudishie furaha ya wokovu. Wanaokoka wana furaha ya pekee.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wawe kwenye majanga ya namna gani watafurahi. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu wana furaha. Iko wapi? Furaha ya moyo. Furaha ya moyo. Hata apite kwenye mawimbi ya namna gani atakuwa na furaha ya wokovu. Sababu anajua siku moja haya matatizo yataisha, na yakiisha siku moja nina garantia kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana furaha ya wokovu. Ndio maana mwimbaji anasema hata nikifanywa kama yani pasa, sasa nikimpendeza mwanadamu atanipa nini? Hata umpe ng'ombe kesho atakuchukia. Lakini Mungu furaha yake inabaki milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikifanywa kama takataka imenipasa kumpendeza Bwana. Alafu Adamu alipopotelewa haya yote mambo, utanistopisha wakati kama unaona tu. Utaniambia stop, utasimama. Mengine tutasema kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kwa sababu ya dhambi ya Adamu alivuliwa utukufu wa Mungu na ule utukufu wake. Ni vile tulisema. Akavuliwa utukufu wake na ule utukufu wa Mungu. Adamu akawa uchi. Uchi mwili na roho. Kwa hiyo alitambua uchi wake wa mwili pia. Alafu Adamu akakimbia uso wa Mungu, akajaribu kujificha au kusitiri uso uchi wake. Unaona akili ya mwanadamu, mwanadamu aliumbwa sura ya Mungu. Mwanadamu alikuwa mfano wa Mungu kwa sababu alikuwa na akili zenye kuenea. Bwana Yesu asifiwe sana. Adamu aliumbwa na akili zenye kuenea. Uniambie Bwana, mtu amelala, amepita operation, alafu uje kumuuliza huyu ni nani, anatambua ni mfupa wa mifupa na nyama ya nyama. Vile alikuwa na akili ya kupunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu alipofanya kilichomsababisha sasa, akaona afanye nini? Excès de dose, asurdose. Tuko pamoja? Shetani alimwambia ukila tunda kama hili utakuwa kama. Sasa pupa ya mwanadamu akaona ale tunda, ana akili zenye kuenea, alafu alipokula tunda ikawa nini? Ninyi waganga mnasema kama mtu ametumia vidonge, ametumia dawa zaidi, hata huyu mtu atanusurika. Atafanya nini? Atachanganyikiwa kwa sababu akili zime ni vile Adamu alikuwa. Uniambie mtu anaenda kukata majani ya migomba ndio anajifunga, itafanya masaa mangapi? Yeah? Bwana Yesu atuhurumie. Niwaambie, duniani wenye akili na hekima ni wale watu wanaomwamini Yesu, ndio wana akili na hekima. Usiangalie hekima kwa wasomaji, wasomi wasiomjua Mungu. Wanakuwaka na akili lakini hawana hekima. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kinachotofautisha mtu na mnyama ni hekima ambayo imewekwa ndani na Mungu, ile ya kumjua Mungu. Na ndio maana maandiko inasema kumcha Mungu ndicho chanzo cha maarifa. Sasa kwa kumvisha nguo ya ngozi ya wanyama, Mungu alimfundisha mwanadamu mambo haya. Ya kwanza, mwanadamu amekuwa uchi, naye anahitaji kuvishwa au kusitiriwa. Tuko pamoja? Pili, mwanadamu anajua kwamba siyo mwanadamu bali ni Mungu anayeweza kumfunika au kumsitiri mwanadamu. Tatu, Ni kwa njia moja tu ya kufunika dhambi, nayo ni damu, nayo ni damu. Hakuna njia ingine, ni damu. Tuko pamoja? Damu ya Yesu. Nne, kama vile wanyama wa kwanza walipokufa ili ngozi zipatikane, ndivyo Mungu alivyoonyesha mfano wake kufa kwa ajili ya wengine. Ili Adamu na Eva wapate ngozi, ilibidi kuchinjwe nyama, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Zile nyama zife, uhai uondolewe, alafu mwanadamu avikwe. Na kwa ajili ya hiyo ndio inatuonyesha kwamba ni lazima kwa ajili ya hiyo ni mfano wa kufa kwa ajili ya wengine. Ukisoma Mathayo, tusome Mathayo 20:28, Mathayo 20:28, Wakorinto wa pili 5:14. Tuwe haraka tusome. Tunaenda na mfano wa Adamu kuwa uchi alafu akavalishwa.
20:28 Biblia inasema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Amen.
Akuja kutumikiwa bali kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Adamu akuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Hebu tuangalie neno fidia. Wafaransa mnasema raso, eh? Si ndio? Kulipa bei, si ndio? Ranso. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Weka simu chini. Ni saa ya kuongea na Mungu. Chukua Biblia, chukua daftari yako, andika. Mhubiri wa Alhamisi alituambia tunapoteza muda kuchati, na mambo tunayo ya chati ni mambo ya aibu, lakini ni muda wa kuongea na Mungu kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mahakama, mtu akionekana na hatia, huyu mtu akavunja nyumba ya mtu mwingine, akaiba vitu vya mtu mwingine, huyu mtu akabainika, akashikwa, anapelekwa kwenye vyombo vya sheria, mahakama. Unajua katiba ina, si nilisema kila kipengele kina adhabu yake, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hakimu anasimama kusoma mashtaka ya mtu baada ya kusamba kesi. Alafu siku ya hukumu hakimu anasimama kukata kesi. Tuko pamoja? Anasoma ile kesi, anasema mtuhumiwa amepatikana na hatia mbili. Hatia ya kwanza amevunja, kuvunja nyumba tu, hajaiba. Tuko pamoja? Vile ameingia nyumba akavunja kwa nguvu, ina adhabu yake kwenye mahakama. Na kwa sababu amevunja nyumba, huyu mtuhumiwa anapashwa alipe faini. Faini ni pesa za serikali, mali ya serikali. Tuko pamoja? Kuna faini na kuna fidia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaenda kwenye malipo, si ndio? Kifaransa mnasema amande, eh? Faini ndio amande. Anapashwa alipe 500,000 kama faini, na kwa sababu amebomoa nyumba ndiye yule aliyembomolea. Nawaza ni hivyo, nawaza ndio mambo ya sheria ile. Alafu wanasoma kesi ya pili. Kesi ya pili ameiba. Utakuta mtu amekutwa na hatia tatu, na zile zote hatia tatu zinahitaji nini? Zinahitaji adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna hakimu mmoja wa mahakama kuu ya rufaa ya Tabora, alikuwa na kijana wake, kijana mmoja tu, mvulana mmoja tu. Huyu kijana akatoroka, akaenda naiba mali za baba yake, akatoroka akaenda. Muda wa miaka karibuni 15 wanamtafuta mtoto amepotea. Nyumbani wamefanya kilio, mtoto amepotea, lakini mhalifu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaeleza mambo ya mbinguni. Hii mambo ya ni lazima tuchukue mifano ya mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu siku moja yule hakimu yuko kwenye kiti cha hukumu, yuko kwenye ofisi yake ya hukumu. Wakamletea wale watu ambao wameshikwa usiku ili wapite kwenye nini? Kuhojiwa kesi, kusamba. Lakini cha ajabu akaona yule kijana wake ni miongoni mwa wale wahalifu. Tena ameshikwa, amevunja nyumba, akaiba vitu vya watu. Tuko pamoja? Wao wanalia mtoto amepotea, alafu mtoto amepatikana, lakini ana tena kesi. Kama angekuwa wewe ungefanya nini? Wewe ndiye hakimu na unapaswa usimamie sheria kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimamie sheria kwa nini? Kwa sababu hakimu anasimamia sheria za nchi na ni lazima azisimamie bila upendeleo. Akaamua, akasema huyu kijana amepewa mambo mawili, alipe 1,700,000, pia atumikie kifungo cha miaka 3.5, na kama hatatumikia kifungo cha miaka 3 alipe 1,500,000. Tuko pamoja? Akasema mumuingize ndani. Baba anafanya nini? Anasimamia haki. Jina la Bwana libarikiwe. Ninauliza wewe baba, kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Inawezekana ungeanza kujikuna sasa, eh? Alafu baba jioni akarudi nyumbani, akaita familia, akaita mama, akamwambia mama, yule mtoro nimempata, ameonekana, lakini nimemwacha jela. Amepatikana, lakini tena ana kesi ya wizi, na hivi amekatiwa kifungo cha miaka 3.5 na kulipa mafaini na manini na mafidia. Bwana Yesu asifiwe. Kama angekuwa mke wako angekuona nini? Hawa wamama kwa watoto angekuona wewe ni nani? Kichaa. Eh? Angekuona wewe unaenea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mniruhusu tuseme huu mfano, si ndio? Mniruhusu tumalize huu mfano. Alafu hakimu kwenye ofisi ya haki alimaliza kila kitu. Alafu alipofika nyumbani kama baba akasimama kama baba. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Si mtoto, mwana. Eh? Kuna kinachomzidi mwana. Ni kweli? Kuna kinachomzidi mwana. Alafu baba akaingia kwenye mfuko, akaambia mmoja wa ndugu zake, mwende mumlipie zamana. Akalipiwa, akaenda kulipiwa zamana ili atolewe wapi? Atolewe kwanza kwenye kifungo kwa zamana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu alipofika nyumbani akaingia sasa kwenye kesi, anaingia kwenye mahakama kama baba. Baba anaanza tu, kwa nini? Kwa nini ulifanya? Kwa nini? Mtoto akapiga magoti chini akaomba msamaha. Baba nihurumie. Baba Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba nisamehe. Baba akasamehe. Aliposamehe, baba akaenda kwenye benki. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuchukua pesa. Tulisema 1,700,000 na milioni moja na laki ngapi? Tano. Ili mtoto asitumikie kifungo. Akampatia, akamwambia sasa uende, saa ya hukumu ndio utakuja kusema mimi sitatumikia kifungo, nimelipa. Nimelipa nini? Faini, na nimelipa vile na mafidia na kila kitu. Asubuhi baba akaamkia kwenye mahakama. Kila mmoja anaingia ile mpaka ikafika zamu ya mtoto. Mtoto akasimama akasema, mimi nimelipa mali za serikali, nikalipa na mali na kila kitu. Hakimu akasimama, tangu sasa huyu mtoto amehesabiwa haki. Kesi yake imefutwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni vile Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama wana tulifanya dhambi, tukakimbia uso wa baba yetu, tukapotea. Alafu wakati wa kuja Mungu kama hakimu mwenye mwaminifu, tulisema jana Mungu hajasamehe dhambi ambayo haijatubiwa. Tuko pamoja? Kama unapenda dhambi yako isamehewe, tubu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alafu Mungu kwa sababu yetu sisi akalipa faini ile ambayo sisi tungestahili, kwa sababu dhambi ya mwanadamu ni dhambi ya kisheria. Kosa la mwanadamu ni la kisheria. Mungu alisema hivi, ukila mti huu hakika utakufa. Adhabu ya dhambi ya Adamu ni kufa, afe mwili na afe roho. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, tena mwamuzi mwenye haki, hawezi kusamehe dhambi bila kutubu. Ndiyo ikaonekana namna gani achukue damu ya mtu ili komboe mtu. Damu zote za wanadamu zimejaa virusi vya dhambi. Tuko pamoja? Achukue damu ya nini? Ya wanyama. Akaona wanyama, thamani ya damu ya mtu ni zaidi ya thamani ya mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaonekana damu ya mwana wake. Na ile damu ya Yesu imetulipia fidia na ikatulipia nini? Faini. Faini zote zimefutwa, zimetanguliwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu shangilia wokovu wa Yesu. Damu ya Yesu inakidhi mahitaji yote. Inakidhi mahitaji yote. Anayesoma nisaidie. Anayesoma nisaidie. Some Zaburi 49. Tengeneze hivi vyombo. Utengeneze hivi vyombo. Vyombo vitengenezwe vizuri ili mkutano tuelewe vizuri.
Zaburi 49 7 hadi 8.
Hadi 8.
Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu awezaye kukomboa, anasema roho
ndugu yake.
Anasema nini? Kukomboa bwana, mnafuta huo.
Tunasoma hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake,
kumkomboa ndugu yake,
wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake.
Kwa ajili ya ndugu yako. Endelea.
Maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele.
Ina gharama, Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu, hakuna mtu Anayeweza kumkomboa ndugu yake. Ulipe nini ili huyu akombolewe? Ulipe nini? Una nini ambacho utampa Mungu ili huyu akombolewe? Hamna. Kwa sababu wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yao. Kuna watu wengi utakuta kanisani ni watenda mema kabisa, watenda mema. Anawaza atamuonga Mungu, eh? Atamlipa Mungu aendelee kufanya dhambi, lakini anaendelea kutenda mema. Mungu halipwi wala huwezi kumuonga Mungu. Kitu kimoja tu, mioyo inayonyenyekea iliyo tayari kutubu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi nakaa mahali palipoinuka, palipo patakatifu, ninakaa pamoja na watu waliotubu, watu waliojinyenyekeza, ili nipate kuziokoa roho za wanyenyekevu. Kwa Mungu hakuna njia za mkato. Nitafanya hivi lakini nitapita kwenye mkato, shortcut. Kwa Mungu hakuna mkato. Njia ni moja tu. Na yeye alisema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna mtu ajaye kwa Baba bila kupita kwa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuja kwa Yesu alisema nini? Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu tu, toba, tubu, tubu. Ukitaka uwe rafiki wa Mungu, tubu naishi kwenye mapenzi ya Mungu. Tubu, acha, alafu ishi maisha yote kwenye mapenzi ya Mungu.